Jeshi la ulinzi la Israel limefanya mashambulizi makubwa ya anga dhidi ya ngome za Wahouthi nchini Yemen usiku wa kuamkia hii leo Jumatatu Julai 7, saa chache tu baada ya kutoa agizo la dharura la kuhama kwa raia katika maeneo matatu muhimu yanayodhibitiwa na Wahouthi. Saa chache baadaye, Wahouthi walirusha makombora mawili ya masafa marefu dhidi ya Israel na kusababisha tahadhari ya silaha kunguruma katika makazi kadhaa ya Ukingo wa Magharibi. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya IDF, mashambulizi hayo yalitekelezwa na ndege 20 za kivita za Israel na kulenga maeneo kadhaa muhimu ya kijeshi ya Houthi ikiwemo bandari ya Hodeida, Ras Isa na Salif pamoja na kituo cha umeme cha Ras Khatib. Mashambulizi hayo pia yalilenga meli ya Galaxy Leader ambayo ilitekwa na Houthi tangu Novemba mwaka 2023 na kutumiwa kwa ufuatiliaji wa baharini na kupanga operesheni. Meli hiyo ilikuwa na wafanyakazi 25 kutoka Filipino, Bulgaria, Romania, Ukraine na Mexico ambao walikuwa mateka hadi Januari mwaka huu. IDF ilisema kuwa Wahouthi waliweka mfumo wa rada kwenye meli hiyo kwa lengo la kufuatilia meli katika maji ya kimataifa, jambo ambalo lilisaidia shughuli zao dhidi ya Israel na usafiri wa kimataifa. Jumla ya mabomu zaidi ya 50 yalirushwa katika mashambulizi hayo ambayo IDF imetaja kama hatua ya kulipiza kisasi dhidi ya mashambulizi ya mara kwa mara ya makombora na droni yanayofanywa na Wahouthi dhidi ya ardhi ya Israel. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, alisisitiza kuwa Israel itaendelea kuishambulia Yemen kama ilivyofanya kwa Irani. Yeyote atakayejaribu kuidhuru Israel ataumia, mkono utakaoinuliwa dhidi ya Israel utakatwa, alisema, akisisitiza kuwa mashambulizi hayo ni sehemu ya adhabu kali dhidi ya Wahouthi. Mashambulizi hayo yalitanguliwa na onyo la dharura lililotolewa na msemaji wa IDF kwa lugha ya Kiarabu likiwataka raia wa Yemen kuondoka katika bandari hizo na kituo cha umeme kabla ya mashambulizi kuanza. Wakazi wa Hodeida walilieleza shirika la Reuters kuwa mashambulizi hayo yalisababisha kituo kikuu cha umeme kufungwa na hivyo kuiacha miji mizima gizani. Hakukuwa na taarifa rasmi za vifo au majeruhi ya moja kwa moja. Televisheni ya Houthi Al Masirah iliripoti kuwa mashambulizi hayo yalifanywa katika maeneo mbalimbali ya Hodeida. Mashambulizi hayo yalitokea saa chache tu baada ya meli nyingine kushambuliwa nje ya pwani ya Hodeida na wafanyakazi wake kuitelekeza ilipoanza kuzama. Ingawa hakuna aliyejitokeza kudai kuhusika, kampuni ya usalama ya kimataifa ya Ambrey ilieleza kuwa meli hiyo ilikuwa na sifa za kuwa mlengo wa Houthi. Wahouthi walianza mashambulizi yao dhidi ya Israel mnamo Novemba mwaka 2023, wiki chache tu baada ya mauaji ya Oktoba 7 yaliyofanywa na Hamas na kusababisha vita kati ya Hamas na Israel. Wakati wa sitisho la mapigano kati ya Israel na Hamas lililofikiwa Januari mwaka huu, Houthi walikuwa tayari wamefyatua makombora zaidi ya 40 pamoja na droni za kivita dhidi ya Israel. Baada ya IDF kurejea Gaza mnamo Machi 18, Wahouthi wamefyatua makombora 56 ya masafa marefu na droni 13 dhidi ya Israel. Mengi ya makombora hayo yameanguka kabla ya kufikia lengo au kudunguliwa. Aidha, Wahouthi wamekuwa wakivamia meli za mizigo katika Bahari Nyekundu na Ghuba ya Aden, wakizihusisha na Israel, Marekani na Uingereza. Licha ya kusitisha mapigano na Marekani Mei mwaka huu, kundi hilo limeapa kuendelea kushambulia Israel na meli zake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.